Chama cha ACT Wazalendo kimetoa barua kwa umma, taarifa kwa umma. Hatukubaliani na uamuzi wa Tume Huru ya Uchaguzi INEC kumwondoa mgombea wetu wa urais ndugu Luhaga Joelson Mpina. Leo tarehe 15 Septemba ya mwaka 2025 tumepokea taarifa ya Tume Huru ya Uchaguzi ikiwasilisha uamuzi wa tume kuhusu mapingamizi yaliyowekwa na mwanasheria mkuu wa serikali na wagombea wa urais wa vyama vya AAFP pamoja na NRA dhidi ya mgombea wa urais wa chama chetu ndugu Luhaga Joelson Mpina. Tume imekubaliana na mapingamizi yaliyowekwa na mwanasheria mkuu wa serikali na hivyo kumwondoa mgombea wetu ndugu Luhaga Joelson Mpina katika mgombea wa nafasi hiyo. Pia tumepokea uamuzi wa tume kuhusu pingamizi la ndugu Luhaga Mpina dhidi ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika barua ya tume kuhusu pingamizi hili, tume imelikataa bila kuelezea sababu ya kufanya hivyo kwa hoja zinazoelezewa na mgombea wetu ndugu Luhaga Joelson Mpina. Katika hatua ya sasa, ACT Wazalendo inapenda kujulisha umma, viongozi wetu wa ngazi mbalimbali na wanachama, wadau wote wa demokrasia nchini na wananchi kwa ujumla yafuatayo. Chama na mgombea hatukubaliani na uamuzi wa tume kwani havijazingatia misingi ya sheria na hivyo mgombea wa chama chetu hajatendewa haki. Tume ya uchaguzi imefanya maamuzi kwa kutumia uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa ambao chama na mgombea tumekatia rufaa kwa mujibu wa sheria. Tume haikuwa na nafasi ya kutumia uamuzi wa msajili kufanya uamuzi wake dhidi ya mgombea wetu mpaka suala hili litakaposikilizwa na kuamuriwa na Mahakama Kuu shauri hilo kuendelea na hatua zake, ikifahamu kuwa shauri la mahakama ni kitendo cha dharura kubwa dhidi ya mgombea wetu mpaka suala hili litakaposikilizwa na kuamriwa na mahakama. Shauri hilo linasikilizwa leo mchana saa 8 mbele ya Mheshimiwa Jaji Wilbert Chuma. Kitendo cha tume INEC kuendelea na hatua zake ikifahamu fika kuwa shauri la mahakama ni kitendo cha dharura, ni kitendo cha dharau kubwa kwa mahakama na kinachovunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namba 2, ACT Wazalendo tunafahamu kuwa Chama cha Mapinduzi CCM na serikali imedhamiria kukandamiza na kuua mfumo wa demokrasia ya siasa za vyama vingi katika nchi yetu. Hatua hii ya kumwengua mgombea wetu wa urais kwa sababu zisizokuwa za kisheria ni moja kati ya uthibitisho wa njama ya dhamira hiyo ovu. ACT Wazalendo tunaendelea kusimama imara kuhakikisha kuwa tunaihami nchi yetu dhidi ya dhamira mbovu hiyo ya Chama cha Mapinduzi CCM. Namba 3, kiongozi wa chama cha taifa Bi Dorothea Semu ameitisha kikao cha dharura na kamati ya uongozi wa taifa kujadili suala hili ili pamoja na mambo mengine kufikiria kusitishwa kwa kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya madhumuni ya kuchukua uamuzi wa pamoja, halmashauri kuu kwa madhumuni ya kuchukua uamuzi wa pamoja kisiasa na kuendelea na hatua za kisheria zilizopo. Namba 4 na mwisho, chama kinawataka viongozi na wagombea wetu wote nchini katika nafasi ya ubunge, udiwani kusimama imara na kuendelea na mapambano ya kuwaomba kura wa Tanzania katika uchaguzi huu kuu pamoja na changamoto zote zilizopo. Imetolewa leo tarehe 15 Septemba mwaka 2025. Sahihi hapo ya Ado Shaibu, katibu mkuu wa ACT Wazalendo. Hii ni kuhusiana na pingamizi lililowekwa kwa ndugu Joelson Luhaga Mpina, mgombea anayepeperusha bendera ya ACT Wazalendo baada ya kushinda kesi. Lakini hivi sasa pia tumeona namna ambavyo mapingamizi yamewekwa kwa upande wake ili kushindwa tu kuweza kuendelea na nafasi ya kuomba kura kwa wananchi. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Je, Luhaga Mpina ataweza kushinda tena dhidi ya haya mapingamizi na kwenda kuomba kura kwa wananchi au la hasha? Tutaendelea na Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Salum Mwalimu na wagombea wengine wa vyama tofauti. Mimi naitwa Aisan, hii ni VOT Media. Usahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe. Tumechangamka.